Mtaki fainali.
Liendi na mziki.
Au usiweke kamenje.
Kamenje haiko lakini naona tu.
Oh. Msiwa zetu hapa.
Bana, si pia hata mimi kanother fruit.
Na mjeisha anza.
Shaanza. Mti intro useme wewe ni nani umeanza.
Mi ndio mwenye podcast.
Unaitwa nani?
Hata hii podcast.
Kwanza.
Hiyo utakat hiyo shit. Inafaa mnaanza na mimi man.
I love fruit.
Mnakuwa na intro mwache hivi.
Ni nini tena mbona unalia simu? Baba wewe ulikuwa kwa simu. Ulikuwa unatuambia nini?
Mimi
Hebu intro tusikie intro yako.
Gusa.
Ah, wacha tusikie intro yake.
Ah, sasa sisi tuna na kiongozi wa intro.
Wacha tusikie intro yake. Tutaka tutaedit. Tutaedit. Ah, ah, oh, nimesikia umelia.
Mimi nataka kusikia vile kazi.
Nimesikia umelia.
Ndio nataka I wanted that.
Mm-mm.
I wanted us to talk about that. Bumbonge kuhusu hiyo intro gani?
Wewe ukajiintroduce mahali.
Intro ni gani?
Hmm? Unaweza sema aje?
Hatuwezi kuwa in different platforms.
Kama msanii.
Nini hiyo?
Hmm.
Hebu discuss tukike.
Kama radio
Pe fruit.
Moja. Mmekula sana na skuli. Rusha mbili kwanza ni ndo niwafikie.
Intro. Intro bwana.
Intro yourself.
Mm.
Ndio mimi nabonga.
Mm-mm. Pole pole.
Yeah,
Waingo pole pole.
Nini hizo man?
Pole pole. Hizi vitu zitakufikia nilikuwa nikupa kaa chini. Nilikuwa nikupa ile siku. Siwezi kunyima snack.
Hapana, unajua kila mtu za taki.
Siwezi kunyima snack.
Taki.
Snacks.
Hizi ilikuwa ngapi?
Kwanza
Zilikuwa za chwani. Na ndizi moja ni 5. So ndizi 10.
haiko tu sawa. Si bora tukule tu.
Sikia hiyo man. Good man.
Na sasa ambani ndizi zako za leo kaa zote man, kuna venye zile za ile ya ukoli.
Waingo. Waingo unajua anapenda ndizi.
Na unajua hii inabidi itashikilia tumbo.
Mm.
By the time naanza
Hiyo ndio the most hiyo ndio fruit za kusaidia hadi kwa ngori.
Bana, ndizi.
Kaa mbaya sana kule ndizi zinakupatia energy.
sote tunakula form.
Chimansa ako slow, unaona.
Ah, si unaona bado haja confirm.
Anaosha sewer line.
Oh. Ndio sio napitia hapa.
Anaosha sewer line.
Wewe.
Unacheka?
Ah, oh, ucheki. Wewe mwenyewe umejicheka.
Unacheka.
Wewe umejicheka. Ati Mr.
Sasa
Waingo introduce Biggie. Waingo
unaona ile Musa alifanyia hii kitu wala
si mimi najua kuna dollars zangu.
$3.
$3.
Oh.
Ah, lakini Mansa utachukua dei mali uweke sana ti.
Waingo jipige intro.
Mimi nataka kusikia like
Unastaabusia nini? Ungekuwa mahali hujaisikia mtu amefanya shughuli ungejiintro. Ah, ah, hakuna.
Hapana, you know different platform. Not this platform.
Hakuna.
Nataka kujua hata mli decide on what name for podcast content najua.
Si ni riba tu za zabe tu.
Sasa kuna jipiga intro wewe rarara.
Ona hao wanaongea huku nyuma bado on speaker huku.
We are sorry, we are back. Tunafaa kuwa tunajiintroduce. Eh?
Yes, tunangoja Waingo ajipige intro.
Dai msinitegemee.
Ah,
Ah, wewe ndio ulileta hii maneno. Unajua huwezi anza kitu.
Ah, no, it's
Huwezi anza kitu alafu ati uweke.
sasa sisi ndio wale tunawashanga nani, alafu tunaangalia huko
Ah ah. Unaleta kitu na uzito. Ah ah, huwezi kuwa. Unaleta kitu na uzito hivyo.
Kisu shate
Unamalizia.
haya haya,
Sasa una huyo anakataa kujipiga hivi.
sijakata kujipiga intro.
Ajipige intro.
Nataka tuwe na intro on what basis?
What basis?
Like
Hapa ni riba tu tuna.
Riba za zabi.
Hakuna hata mambo mengi. Hiyo tunaongea tu. Ah, maneno tu na tokea tu ya hadisi hadisi. Mimi hata nataka kujua uleta mambo ya intro, si ndio? Hii ni pilot episode, msijali hizo zingine zitakuwa swafi swafi.
Clean.
Sasa Waingo, ni kama ushaisikia intro moja safi mahali.
Yeah, ama kuna yenye ulikuwa uko nayo kwa akili.
Kama kuna hizi ni kama hizi vitu umekuwa ukipitia.
Ah, inakuwa normal like you guys go into a platform, you need to introduce yourselves like me Jane.
Hakuna. Normal ni Basi.
Da, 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 da.
Ra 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 na di sema.
Niaje majamaa, welcome to the struggle.
Hebu sema hiyo ra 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 yako.
Tanya mmesema itwa?
Baza riba.
Oh, sasa Jane majamaa.
Za
Si maziki, si maziki za zabe.
za
Riba. Riba. Riba bakataka.
Hello everyone.
Unaona?
Welcome kwa podcast ya Riba za Zabe hapo.
Riba baba.
Feel welcome. Mimi naitwa Ricochet. That's the show name.
Unaitwa nani?
Ricochet.
Waingo.
Mambo ingine hiyo.
Waingo. Waingo. Waingo ndio.
Jini jina ya usanii.
Eh, Waingo.
Nenda nani? Ricochet.
Unajua mi personally sikuwa nimejua tunafaa kuja na jina za kisanii.
Asiwe
Mimi
si hivyo tu ade tu.
Hapo hadi mwisho.
Ade si ndio siku zote. Babi.
Na sasa mimi sitasema ni ajeni ati karibu Riba za Zabe. Unajua tunataka kwanza kale ka catch up ka zinaanzanga na kakelele fulani kale narada.
Umepotelea wapi?
Bas bigi mimi nataka lazima nianzange tu na kelele che.
Ah, ina maana nipige leo ni nani?
Situshapiga kelele zetu za kwanza. So mimi kwanza na nishasema ni nini mimi hadi.
Ah, hivyo hivyo, si ndio? Haya manze, kila mtu ambaye anasikiza mtambo wetu saa huu, dili Riba za Zabe manze, season 2 itakuwa mbaya sasa hivi tunainyorosha mbaya. Sasa tunataka tupige 20 episodes season 2. Angalia. Sasa riba zikosi.
Ai.
Haya naye mana big man atunasema amalize kuosha huko.
Na Mansa Malize kutia
Ile mambo yake unasikia basi kuna vitu zikichapana huko unajua tu ni contractor komboka.
last Najionanga ameunga, najonanga hivyo.
Haiko sawa, si hata unakuwa hivyo.
Mi nimeunga lakini
Tunamaanisha.
Nani ya mzani naona hapo kwa hiyo shamba.
Hakuna, kila mtu ameunga, si ndio?
Kama kakabila ndio vijana kwa ng'ombe.
Si ndio?
Ah, banayo.
Hii yangu ni kwa one pack. One pack moja safi.
One big pack.
One big pack man. Shinde uki.
Kama mamore wanaji. Kusikia vile support hapo.
Unajua Mansa ni nani? Sasa ni Miru mwenyewe kwa nini sasa mimi?
Wana wako kiasi jevia.
Sio pale ana pa video nje. Cheni. Haya, lakini nasemaje, Riba za Zabe season 2 imeanza. Nasemaje, mmeshachukua kadi?
Tuko ndani ya place inaitwa Banti.
Mshachukua kadi? Hujachukua kadi?
Kuna pamlo yuko kadi. Nani yuko kadi?
Any important.
Kadi ni important.
Mzoe.
Kwanza leo na nandi kuna watu wamekula za kadi.
Je.
Kadi za kadi ni
Na kuna support jamaliza.
gani hiyo? Ujipige intro kwanza, nani huyo anafanya ma engineering?
Mansa Musa, King Director.
Mwenyewe. Alo.
Hello.
Lakini wana wa Buganda Kingdom.
Ah, iko sawa, iko sawa. Huko Uganda tunahitaji mafans. Tunahitaji mafans mbaya. Their king is here.
Mansa Musa.
Their king, yes, King Mansa Musa mwenyewe.
Well represented.
The richest man on earth.
On earth. Planet Earth.
Sukari yao.
The sugar the milk.
The envy of the white.
Ni mbaya, ni mbaya. Wana jokes naona.
Sukari yao.
Ile ngoma fulani ya Them Sugar, the Cause Me Daddy na iko na nani?
So ndio nakoga mtu ma culture roots.
Acha hizo.
Cha hizo si skata vichaka.
Naitwa vichaka.
We.
Cha kuipodoa.
Ah ah.
Ati culture nini?
Acha roots.
Kuna vichaka. In the woods.
When you first hear that sound, so
Lakini
in future episode tutabaki tuta consult kabla tuweke vichaka.
Ah,
Hakuna ito sasa vichaka inaweza.
Vichaka ni rada.
Vicha.
Na masaa yake lakini.
Ah, lakini ezi unyorosha. Lakini sa Mansa nataka sitaka daily. We Mansa. Na hiyo pesa yote nataka kusikiza vichaka daily.
Lazima meditation.
Back to back.
Meditation daily. Sasa sovaa tumalize.
Ni kwanza nimecheki Maraga shamba shughuli.
Maragi.
Maraga chakula lap manze. Maraga kona fundraising size you know, I've
Maraga ameishi
Imefika 80K.
been seeing two, hey, imefika 80K. Sasa hapa 80,000 from Kenyans. Very rare.
Na kamjani.
David, David.
Si kama jifia
Ndio ujue Wakenya hawatambui siasa.
Anachangisha wageni.
si ya kusimama preso.
Ule kijana anaitwa aje?
Sasa nataka tumchangie kampeni.
Eh.
Eh,
Na sasa sisi tunataka tupatie za kampeni.
bana,
Za tunampea turudishie.
hakuna kazi.
Sasa inasemekana nyiwa kungoja mpewa za kampeni ndo mnaharibu hii nchi.
Hapana.
Mkishapewa za kampeni mnaenda mnatuwekea watu hawaelewi.
Ah, we sikia kwanza.
Sisi tuko kadi.
Chagua, si lazima uchague vile umepewa gari, lakini juu wamekuwa wakikula miaka 5 na tuoni kitu inatusaidia juu unajua wangekuwa wameleta ile effect ya economy ati tuna make money off au kuwa in power.
Tunataka tupe hiyo.
Yaani kila mtu ako fiti, yaani hadi ule mse anaga kitu kwa siku hawezi jikosea kipunch. So ni kumaanisha ule mse amekuwa akitafuta ako na kaa bob 3 bob 4, unaona? Lakini hawajaleta hiyo ripple effect, hatusikii ripple effect yao na kukua in power. Na huwezi semanga ati kila time ati mimi nilikuwa sikuwa in power, sasa hii serikali next nitaunda ndio tutapanga ka no. Hizi gava zimekuwa tu
Na si hivyo ndo nani alisema na mkamchagua.
transition inakuwaga.
Nani alikuchagua? Wewe ndio ulimchagua.
Ngojea, ngojea.
Chagua
Mi sikuchagua bro, mi nichagua MCA.
Sisi tulichagua MCA na MCA mwenyewe
MCA pekee tu. Hao wengine hatukuchagua. Na unajua nini? Hiyo national level inakuwaga manipulated sana kuliko
ilo leo.
ward level. Ward level unajua, mnajua tulikuwa tumeamua wase wa hii area sisi wase bob mbili hatupei msee kura. Akona wase wake 1500, lakini sisi wase bob mbili tunaweka msee ndio hiyo ni rahisi control.
Sawa.
Hiyo ni rahisi control. Lakini manze millions utacontrol saa ngapi? Sio lazima kuna mali itachapania sure. Sasa shida ni msee ako in the position of power saa hii. Si msee rahisi kuachilia. Wachiki for Uhuru. Uhuru angepata hii backlash. Trust me, Uhuru ange campaign hadi angemaliza.
Msema Uhuru ni softini.
Kama alikuwa Uhuru alikuwa ameshaambia Ruto before the campaign again 2017, na alikuwa ameshamwambia si lazima hata nirudi. Ukumbuki kulikuwa na clip fulani ilikuwa imetokea ati alikuwa anataka kumpiga hadi kofi juu ya
Ruto amemjamia. Ruto kumpiga kibare.
Hataki unga.
yeye anashangaa mse anasema nini, unaona? But sasa mse ako in that position anataka ku make sure yeye as a president ameserve for 10 years na kila zile agenda zenye kama president atakuwa amepush. In any case wasa watasema hafanyi, sijui anafanya nini, but kuna zile vitu yeye anataka kuona amefanya. Hataki zungukanga hivi 10 years later from now as a retired president akasema mimi ndio nilifanya hizi vitu.
Tazunguka kaunye.
Yeah. So for now uko in a very difficult position. Tena akina Kalonzo, they are not selling even any particular agenda. Unajua wangekuwa nasema aje, tunataka turudishe shilingi kwa mfuko na agenda gani, unaona?
Sera.
Lakini sasa hawatupatii agenda yoyote, wanatuambia tu Ruto aende huko.
Imagine Wajackoyah alikuwa vijana kupanda bangi.
Wajackoyah kwanza alikuwa amesema tutapanda kishada, tutalea manyoka na mafisi.
Mimi ah, na mahela.
Huyo pia kuanga anasema.
Alafu nazikata magolori
Utakuwa na work Monday mpaka
mpaka Thursday. Kwanzia Friday ni weekend.
kwanza Friday ni sheshe.
Lakini unajua
Na uko na pesa kwa mfuko. Manze unajua ndo msee alikuwa na make sense hiyo. Walai, si ndio?
Ni ukweli, ni ukweli.
Alikuwa na make sense hata kuliko.
Ukiangalia kuna jana niliangalia vile economies ziu so niliangalia kuna hiyo non-tradable effect na tradable effect. Unapata serikali inaweza invest in tradable ripple effect. Unapata kama vile China inakuwa imeinvest in industrialization na make sure jote inahitajika hii dunia, si ndio tuko na tunatoa, unaona? So wako more of tradable effect, so hao wana make sure do hadi the least ule mse mwenye ako mbaya sana akosangi kitu kwa mbosho, unaona?
Bana, ma imports, ma
But sasa kuna hizi zingine zenye zini non-tradable, so unapata tuna invest kwa sasa tuna invest kuchukua hizo tiroti
non-tradable good. We are taking
of which tuna mapeng peng ni hizo ni tradable goods juu inakuletea kitu kidogo kwa mfuko.
mapeng, maspiro,
Lami itakuletea doli ili use. Ha, lami itakuletea doli ili government invests billions and billions of money on lami. Sikatai inafaa iekelewe.
Si money on billions and billions of debt.
Yes.
Oh, ni debt.
Ni debt, but juu kama hiyo nini inajengwa na 210 billion, if I'm not wrong.
Dead. Dead.
Hiyo Mount Summit Road.
Talanta.
Unajua
Mount Summit Road 210 billion. Reli inajengwa na 500 billion.
hii reli inaweza kuserve Uganda. Unajua na iko na wiki five.
Unajua, no, it's very healthy for, okay, kuna argument ya serious wasi wanasema as much as tunafanya hizi vitu zote kwenye zimekuja vile, wacha tufanye kwa deni, tulipe deni, at least maendeleo iende hiyo para.
Bana.
Hiyo ndo reason, listen, listen.
Bana.
Hiyo ndo reasoning one. Yeah. Reasoning two, people are saying, yeah, yes, a lot of them. Kwanza the youth are imejaa wanasema sitaki hiyo. Vile tutapiga kengine. Whether ifanye the right way ama ifanye ama asifanye, asitumie hiyo do for no good reason.
Pole pole.
Bana unapiga kelele.
Asitumie hiyo do for no. So ati Musa, argument yako ni gani?
Asha
Unajua hao ni wasee wawili tofauti. Hao ni wasee wenye walishapiga kura, unaona, wasee walishapiga kura wanalia, no problem.
Pia.
Even mimi nilikuwa napata example, unaona, na still bado tu politics na run back kwa tu tribal for some reason tututoka itu tukawae. So the argument is go to the central side, bro. They're well developed. A lot of industries come from there. Like there's a lot of great things coming from the central side of Kenya compared to the western side. So the argument is we don't care how much money he uses. Even if he steals the whole country, bora huko kuna maendeleo. Like that's what people feel.
Hatukatai, mi by the way sina shida na.
Na unaona wasee wawili
One thing people should understand na development causes ni ati ripple effect ya development expenditure. Unajua shida ni nini? Ripple effect ya expenditure ya hiyo budget yenye imetumika ku set up hiyo development project inafaa kuwa as heavy as the project itself in terms of returns, not Unanielewa?
Yeah, the impact inafaa. Napata, mimi nakuelewa.
Alafu sasa kuna kitu inaitwa outsourcing development, vile tunaweza, yani tunaweza outsource vile tutajenga hii reli from other rather than China. Si lazima China ikuange ndio hao ndo tufanyiaga projects. Tunaweza enda for, like, we go and ask Tanzania, how did Turkey build a railway from Dar es Salaam all the way to Arusha with 418 billion?
Way less. Way less than ni hata hii yetu ni electric.
Sawa, na ni Ni electric. You understand? Like, we should now be outsourcing. Mi sahii sikudanganyi, if we are really going that way, at the first world way, we should now be cutting budget, not spending too much.
I know it's cutting cost.
Unaona?
Eh.
Na si story ya cut cost, si story na ati we get there as soon as possible. Ni kama tuna get there as soon as possible, sawa, ni amazing taka kuwa that ambitious, but ujue kitu ya kwanza, vile tunaekelea kazi lazima ikuwe ni ati hii do inagawanishwa in terms of development na trade.
Protocol.
Unanielewa? We are not trading enough as a country, walai. Imagine hata ukisikia kwa speech za kiongozi utasikia siku nini, watu wa shamba wako na pesa, ati mahindi imeshuka bei nini, but we are not in this country to eat. Unanielewa? Mi niko about to make dough na the least I can.
Yeah.
So kama naweza make something out of ile biashara ndogo niko nayo, nafaa kuwa naweza make something out of it. So iko nakalisha biashara yangu zote amekalisha hizi. Unaona? Na hatufai kuwa selective on which industry makes more money than another. So trading inafaa kufanywa easy. Kitu ya kwanza, kama kulikuwa kunafaa kusaidika, serikali ilikuwa inafaa kufanya import tax ya vitu hatuna ikuwe very little. Sawa? So kila kitu yenye tunanga manzi tunaweza kuja tujiundie. Unaweza unda chukua material huko nje, tuanze kufungua zile tangwaje, kuna light industries. Wacheki, tuache kuimport vitu kaa toothpick. Unanielewa? Vitu kaa nare.
Hivyo kuremember importing it.
Nzikongi again pole.
Ai.
Then kweli mwenye
Hao wana package kazi.
Bamboo sticks zinatolewa huko didi.
Toothpick ni bamboo.
Unahitaji bambu kweli.
Toothpick si kuna wale wasee fulani wanakatanga mti pale mtaani.
Hata kama si yao, hata kama si yao.
Pale
Sawa, the least of the new. Basi light industries hazifai kuwa zinahangaika kuget raw material. Ni kama vile kuna alikuwa naambia story ya New, alikuwa naambia story ya Dama. Vile amenyorosha wasee au story ya
Ama discipline, hebu uliza Mansa. Discipline, the best woman who is disciplined mafully of
light industry hapa ichukue hivi ni yake. Unaona? But sasa kuleta hizo vitu pia inafaa inakuwa cheaper.
Walai.
Unaona? Hatufai kuwa tunahangaika kuleta vitu tena. Pia ku export tunafaa kuwa tuna have an easier time ku export. So kama ni hiyo tax ya ku export inatolewa. Unanielewa? Msana make maximum profit on it. Afadhali wa tax zingine kuliko kushinda wana tax. Hiyo utatax for how long? Unasikia mpaka wanasema aje? Hii budget next hatuwezi afford kuongeza taxes.
Bana.
Nini anasema?
Si Ministry of Finance ama inaitangwa nini?
Mbaya.
Bana.
Bado ndio hatuwezi afford kuongeza, tume tax mbogi itabidi tume outsource. Hiyo ni kitu wangefanya kitambo. Do you know governments kama Scandinavian governments juu wameshajenga nchi zao rami ziko nini nini, washapitia hiyo phase fulani yenye tuko sahi juu si hii ni developmental phase, tuko in an industrial phase where everything is built big, built built at the same time. But I feel big juu industries, unaona vile road inaekelewa, tunafaa kuwa tuna feel industries zina grow kila mahali, kama vile kuna industries hapa hivi area zinafaa kuwa zimejaa wase.
Unajua wase wa Mau Summit wanafaa wanatueleza. Unajua road ikitengenezwa kuna kuanga na package. Like in every construction package, kwanza especially with government tenders, kuna kuanga na something extra wana offer. So it's either it's civic education ama it's health education. Na in most cases huwa wanapeana pesa ya HIV and AIDS. So inafaa kwa road wakiunda barabara wanapeana condoms, like wana educate wasee, kuna seminars. Like a government tender is a whole big project. Like iko na a lot of things to be done.
Shida
Unaweza tamani kusikia kama huko mnakuwa na hizo lessons.
Gachagua alisema kuna kandarasi ya kujenga hizo road. So hizo road zinajengwa si walifungua inaitwa National Infrastructure Fund, wataraise 210 billion na tax
Si tax to be specific apparently. Ni zile shares.
210 billion.
Yeah. Unaona zile shares za government.
Hizo ma KPA
Hizo zenye wame ile bill yao ya privatize public institutions, like hiyo ndio inawaraise hiyo do yao.
hizo wenye wameuza institutions
So unajua Museveni ile amenunua inaitwaje KPA, si KPC.
KPA.
Museveni bought KPC, yeah.
KPC.
Imagine the president of
Museveni wa UG.
Seven.
Uganda.
Wanchasoko kwake anasunda mbaya.
Sasa si ame privatize, kuna, I'm so sure kuna some deal na
Alinunua percentage, alinunua percentage fulani, ndio maana
alinunua big percentage, si a small one. Like he can really make good decisions with that. Like anaweza sign akiwa huko Uganda pesa itoke. Yani yeye ndio kama the final person. He has got a very big stake.
Si mbaya, mi sisemi ni mbaya, but hiyo do itajenga, like unajua hii ni close to 700 billion juu wanasema ni 500 billion. Wameunda ingine sasa inaitwa National Railway Infrastructure Fund, si ndio?
Yeah.
Sasa kuna ya road na ya railway.
Yeah.
Ya railway ina raise 500 billion. 500 billion plus 210, hiyo ni 710 billion. Haya, inafaa ijenge hiyo road basi mpaka huko. Umesikia Talanta wamesema ni substandard.
Manze, haitoshi AFCON.
Standard. Nasema hiyo system
Yeah, ati hiyo haiwezi cheza AFCON.
very colossal.
So like we need to pay like
Hii mmejenga mahali mnataka tukikaa. Nyie hamjajenga, kuna vitu zinahitajika kujenga stadium.
Itajenga stadium.
yeah, we need to pay like, I don't know, it's 60 ama ni is it million ama ni billion?
Jana niliona wamelipa 3.1 billion. Wamelipa
Ndio itengenezwe.
Like yeah, we had to pay money to host.
Zi ya kuhost, zi ya kuhost hiyo tournament.
Hosting rights.
Ndio sasa bado hiyo Talanta itaiho.
Lakini wamesema Talanta kuna vile engineering haijafanywa vile inafaa.
Haiko sawa. Na unajua estimate ya a cost per chair ni almost $5,500, like kiti moja hivi.
Plastic.
Si dollars wewe.
Ni dollars.
Dollars.
Dollars. I was so keen. Dollar.
USD.
Kiti moja dunga.
Walileka ile kale ka
Si ati kiti moja ni
Wakivalue na hiyo ndio imetumika kujenga hiyo stadi, kiti moja hiyo ndio value.
Haya, na wamesema ni 60,000 capacity. So 60,000 times $5,000.
Hebu ngoja kwanza tuvize AI.
Ask AI.
Hiyo story mimi siamini.
Ask.
Tao sita kiti moja.
Ndio.
So
Kwani ni sofa?
Ati we have to pay.
Lazima tuende hiyo.
We are hosts, but we have to pay to host.
Lazima tuende hiyo Talanta. Lazima mlipe. Si unajua shida ni nini?
Hivyo ndo inakuwa.
Sasa sikia.
Sisi hivyo ndo inakuanga.
Hivyo ndio inakuanga. Ingekuwa ni sisi tumelipa. Kama opening match na finali haiko huko. Ingekuwa ni ngori ya Tanzania, sisi tungekuwa sisi magame za katikati mwa semifinal, lakini sisi zetu ni wameni.
Wow. Naisha.
Lakini ngori inaangukia nani? Kenya, si ndio hosting. Ni Kenya, Tanzania and Uganda. Kenya. Finali iko hapa wazi.
Si Tanzania.
Sasa finali iko Talanta ama iko Kasarani?
Kenya, Tanzania and Uganda.
Juu sasa Talanta iko to standards.
Ah, lakini sisi watu wa Kasasi tunatokea.
Ah, sasa si tuko sasa
Game zetu hapa sijui ati Morocco sijui na nani.
Macmanius.
Unadhani kutakuwa kuna jaje?
AFCON.
Hiyo lazima tuwe.
Hizo magame za hapa hivi Kasa tunatokea.
Lazima tuwe.
Juu tunajua kitu ya kwanza hatutaweza afford kwenda hizo za mob za Talanta.
Mpaka naanza kutafuta matigo inasemekana.
Sijidanganye wadau.
Ni ngori.
Watatry kutafuta hiyo international market crowd nini, alafu si tunajaza. Unaona? Mambo ya kujaza si ndio vile last time walifanya na tickets. Kuna wase walikuwa na buy wanazivote umeona the answer. So mi lakini game za hapa sasa, sijui game ya Nyayo niko tao, niko na saa 3. Kata ndani. Acha nijione fa. Kwanza siku ya saa 1 naona gari zimepita huko juu ya ile tangwaje?
Naingia kwanza kakua.
Expressway.
Expressway. Kuna mtu ananyoroshwa hapo mabao nikiwa juu ya kitu nje. Na niongea hapa na Cape Verde, super Cape Verde. Na mpigisha hapo Kihantero.
Mimi natafuta wanasemanga ni wa Burundi ama ni wa Rwanda.
Man Kidalunya.
Mimi natafuta ya wa Rwanda.
Ah, unajua AFCON, unajua AFCON ndio wanakuja wengi wengi.
Unaona, yes, hiyo ni hiyo story ya viti, si ati hakuna breakdown yenye imetokea yenye imeonyesha ati
Hiyo ni AI. AI inakwambia kitu imeambiwa.
hakuna.
Si uongo, sisi ndo tuna feed AI, wacha niingie mtandao nionyeshe.
Mimi nani ana feed AI?
Cheki, si ndio inasema hivyo venye yeye anasema. Hao nini hao hawajaonyesha ati budget ya Talanta Stadium tuone ndio hii.
Si ndio hii cost per seat in dollars 5700 per seat.
Wase wanapiga hesabu hivi, angalia, lakini hii si ati ni yenyewe. Soma hiyo kitu kuanzia mwanzo inasemana. Ni estimate, ni roughly.
Lakini si ni
Sasa si estimate ni all close to the perfect thing.
Unaona? Hakuna budget yenye tumeona ati imeandikwa hivi.
Unadhani itareleasiwa?
Sasa si ndio hiyo, si sasa hiyo basi sioni si ukweli basi.
Hamtaijua. Haitaijua.
Mansa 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 ni nini? Ni hivyo.
Si.
Sasa mi Talanta nitaenda tu labda after image.
Eh, no, ni hadi naweza kuwa.
AFCON ikiisha.
Ona game ya Gor, mimi nangoja game ya Gor.
Ama nikiget ticket, luckily nikiget ticket, sha.
Gor lazima itacheza huko.
Wanajenga reli na nini by the way hiyo road, si ndio?
No.
Una like wana restructure hadi vile fan base itakuwa inafika huko yao.
Tuingie hapo ndani.
Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya.
Kibana Bay, unajua venye Bana Bay imetengenezwa.
Ni fiti, mi siwezi hate on it. Wanafaa sasa upgrade hizi ma stadium za counties. Kama ya uliona vile ya nini inakaa vibaya. Ya Macha.
Bana.
Bigi ile namba sabu 7.
Wewe uliona hizi kuna hizi manini za
Masako back in the day.
Eh?
Ilikuwa mbaya. Ndio hiyo stadium ilikuwa imewekelewa tu. Machakos Stadium.
But bado alikuwa anafanya mfanya kazi.
Imeleta basi sijui ati inaitwaje? Ambulance karibu 200. Hizo Machakos County.
Shida hiyo.
Rami.
Sijui nitafanya nini.
hiyo ni ya protein.
Ogive kula ganji mbaya. Mbaya alichukua za lease. Yes, hawa watu wanacheza na pesa.
Sasa nikata kadogo katatosha.
Eh.
Kwa nipikie hii.
Alichukua Zarisa alafu ndio akasunda.
Si unajua zile.
Tosha.
Alafu sasa zimekujiwa.
Sisi zikiisha nini lease na lease zinarudishwa.
Sijua venye zitatosha.
Gava inasikiaga lakini iko nazo lakini si hizo mbili.
Nipeleke na raha.
Lakini sisi zingine zisha break down nini.
Si ndio of course.
Ndio umelazimisha.
Ganji vile inakuwaga. Hiyo ganji kuliwa hivyo.
Na sasa za rami nazo.
Ah.
Kenye mimi najua na ni Machakos si
Ni tu na nyama za kata cha.
ni bigi by the way.
Nafungua.
County ni kubwa. But alijisafishia sana na town.
Unaona town, unaona by the way, Machakos was a very clean town.
Ati
Ama sijui kama bado sasa hivyo ndio iko, but what najua na Alfred Mutua's time, Machakos ilikuwa safi.
Musa, si utuambie.
Ilikuwa ukiingia tu from hapo Kajiado Kitengela, tumia hiyo chungu ya Kite, una notice the difference. Ni ku clean, lami ni smooth, like alafu alijenga hiyo county residence ya Gova. Ilikuwa inakaa vizuri.
Wakachukua kama damu fulani ya
Na sasa ni Wavinya Ndeti amekata peana pesa.
Nisamee.
Kioko amejaa ndeti.
Kioko juzi wameshikwa hapo na ule atom daktari. Juzi si wameenda protest kwa gate. Watu wakapigwa kwa.
Wavinya Ndeti. Kwanza leo amesemaje? Na Kioko si supplier, hakuna tenda tulikuwa tumempea, tuko confirm tupate.
Nasikia vile wanamruka hivyo clean.
Na sio maana nalia na makaratasi.
Tasemekana hizo alijitolea. Gava ina copy hizo. Unajua gava ina copy. Hiyo ndio shida ya serikali.
Kopi yao.
Sasa hiyo wanakutolea, wanakwambia toa kopi mbili, wanakutolea kopi yao na origi.
So obvious, wewe huwezi enda na uri.
Sasa wewe umebaki na kopi.
Mbona enda na
Unasema hii, wa kwanza wanasema hii copy document imetoka wapi?
Kutoka
Kwani kule sign ni ngumu?
hata kwenye
Signing is not hard, just printing that paper, it's done.
Unaulizwa wewe.
When nani?
Serikali inakuwaga ni
Get out.
Kwanza unapata kale kaka niko leo
na sasa alibadilishia Wavinya Ndeti luku by the way, si ati alikuwa anavaa vitu zingine genje. Lakini sasa hivyo ndio serikali inakuwa. I feel like kitu ya kwanza tuli make a huge mistake ku divide counties into cluster forms of tribes. Kwa about 47 tribes, si ndio? Tuliekwa hivyo hivyo. So story ya nini nini hiyo ukabila already ishakatanishwa county. Unanielewa? Zilikuwaga 8 provinces. Zingekatwa nusu, zikuwe 16 provinces. Kukuwe na 16 governors, ikuwe governor distributed though according to zile constituencies hizi nini iko ina hold. Unanielewa? Na constituency unajua inamatter na population ya hiyo constituency. So development inakam according to numbers za wasee huko. Si hatusemi huko kwingine kutafikiwa na maendeleo, lakini wale wasa wako na numbers more wanahitaji hiyo maendeleo sana kuliko wale wako mbali kidogo, si ndio? So kungejengwa tu gradually, kungekuwa kunakaa vizuri kila mahali. But 47 governors au ni wasi 47 already wanafaa walipwe. Wasi 16 ingekuwa easy kulipa hiyo pesa wanalipwa, na counties zikuwe tu safi. Nini wali mbona zikatwe 47 lakini makosa. Na unasema ukabila itaisha. Haiwezi.
Nafaa iishe bwana.
Hmm? Juu kama tunataka iishe tunafaa tuende referendum tuulize aje, tulikuwa na 8 provinces. What would be the worst if tungekata tu hizi provinces into half zikuwe 16 provinces, kuwe na 16 governors, 16 senators. Tumekata kulipa 47 senators. Unaona? So una represent a whole province as a senator, a whole county hiyo venye inaitwa half a province. Hiyo mambo ya copy US, ni copy US alafu tusaidia aje na tunatoshana na state moja ya US.
Adamu wa
Mamiongii. Haikuwa ina make sense.
Angalia Senator Nyongi.
In terms of countries, but in terms of continent, Africa is the largest country. Nothing beats us.
Russia, kama Russia is continent.
Russia ni country. Russia is the, I guess the largest country, if I'm not wrong.
Largest country.
Siberia, huko ni Siberia hii. Joka Siberia. Huko kuna polar bear buda. Patikana huko masaa ingine. Ni nyama.
Wale wa Russia wanaitangwa Russian Spetsnaz.
That's nice. Russian, alright.
Vijana mrembo wanaitanga.
Na lakini Russia wanaweza kuwa sehemu ingine.
Wajia.
Ah, hao lami wote ni species tu moja, ni vile tu wanaongea lugha tofauti. Wote ni kitu moja. Very tricky people. Wanaongea hadi South Americans wanaendaga tu kubehave the same way. Aggressive. Unaona Messi kakitusi mse wa Netherlands ile World Cup. Puta. Eh.
Yaani hujai notice hadi Black Americans wako tu na tabia za Uafrika. Vile watapika, wanashindaga hivi mbogi. Tunapenda hizo tabia pia sisi. I mean the same thing.
Na South America.
Nature huwezi, eh?
Na South America.
Ah, the blacks, like blacks, Black Americans na Africans ni the same thing.
Na
South Americans, angalia. Angalia hadi msee ka Suarez. Man, mbona uniume katikati ya game? Hiyo tu, umeona tu niume. Eh?
Si watu wa ocha bado huko poa.
Aya, lakini not ni aggressive hivyo, like all behave the same. Asa huko tu the same. Walami. Walami ni wote ni wa very, wanaitwaje? Wa curious, ni kaa paka. Ndio maana wanapenda kuspy on shit. Kujua. Haezi kaa kwao, haezi kaa kwao, ashatosheka na kwao.
Ndio.
Kuna msee alikuwa na bishara X. Anasema mbona wase wamekuja influx hivi ni wengi. Unakumbuka before watu waanze kucomplain, kulikuwa na hii hashtag ina sell Twitter.
Nani?
Ama sijui ni TikTok, sijui what Kenya. Ilikuwa ni nini? Watu walikuwa wanakuja Kenya, wazungu sijui on my way to Kenya or something.
Magical Ken.
Eh, walami walikuwa wanaitumia. Sijui on my way to Kenya or something. Sika hiyo, sikumbuki picha. But kulikuwa na hashtag imetumika TikTok aje. Watu wanajua wanakuja Kenya. Walami hawapendi kukaa kwao. Na vile ni watiaji ati kwenda kwao. Sijui unahitaji sijui nini, lakini kwetu wanataka mtu akuje ingie ingie hivyo. Yeah, msikia. Pale kwetu watu wakae kwao.
Mtoto kweli.
Hmm?
Naona walituachia.
Hawakutuachia, walitupata.
Alafu ukaenda akamua.
Si wakashindwa. Unajua agenda yao ilikuwa gani? Ilikuwa watu ni vile sisi na wewe walipata joto tunakunywa deadly. Unajua tuko na uradi. Tumekaa tu ni kufinyana. Walipata tumejaajaa. Walisema si hatukuwa tunaishi in terms of towns, tunaishi more in clans. Tukapata clan yetu imeshika kaa kutoka hapa kasa mzima ni hivi. Utafuta views sijui wapi yaani so walikuwa wanataka kuship out mjenge kwao, vile nimeweza kujenga kwao, walikuwa wanadhani by the time tunamaliza kujenga watakuwa wamemaliza pia kutusafirisha, lakini wakapata pia dunia imesonga, imekacha, kuna manews, watu wamesoma, nini nini, nchi zinazipigania. So hawaku mission yao haikuaccomplishiwa. So after hapo wakakama hapo na hizo bako za biochemical war. Kauketi kasakam after hiyo ndio uketi ilikam. After hiyo ndio kutoka cancer ilianza kusikika sana.
Ebola, Ebola, Ebola.
Ebola, yani wanatry kurusha shughuli huku lakini wapi? Sinayo shughuli imesimama ni kudunga natoka wasita. Hukusikia Wakenya wanatumia ile drug fulani waache kuzaa sana.
Yeah.
Wale walikuwa wanatestiwa nayo drug fulani. Bill Gates ndio ni sponsor ile pia sana. Bill Gates unajua kuna agenda. Hawatakangi zidi kuwe. Agenda ni mtu mweusi akijua mambo mingi, mambo itaharibika hapo mbele. Lakini hivyo hivyo, it is just the way it is.
Kakanati.
Sasa maliza coconut oil.
Sasa tushafika point yenyewe niongee nisiongee, watu wanajua too much. Unaona?
Ya kila mtu
Sasa ni wase wameanza kusema kuna certain history ya nika kuna tunaishi na extraterrestrial objects within tu hii dunia yetu.
Hata kaka.
Washajua.
Wangi pekee yetu.
Washajuaje tena.
Inasemekanaga tu hivyo, huwezi jua. Sasa kama sasa kurusha vitu juu ya area tunaishi, hatuwezi kuwa peke yetu. Unaamini tuko peke yetu
Tena nataka kusema
hii dunia?
kuna
Kuna galaxy, kuna solar system, so kuna kuwa na solar system, then kuna galaxy, sawa, then kuna universe, sawa.
kila mahali Kuna universe ingine.
Sasa universe ndio tuko ndani ya universe, sawa, but si tuko ndani ya galaxy fulani, ndani ya solar system fulani.
You're only one in.
Oh, ya sun.
Eh, sasa sun ndio system, solar system yetu. Sasa star ingine, unataka kuniambia star ingine kuna earth yao huko?
Ni sun. Oh, ni solar system. Oh, system ingine.
Eh, eh,
Na planet zao.
na hatujui, na unasikianga kwenda kufika tu kwa hiyo Milky Way. Sasa galaxy yetu inaitwa Milky Way. Ni light years, si speed, si kilometers, si kilometers per light year. Like tuna travel on the speed of light.
Kama vile sasa tunasema kilometers, so hiyo ni years.
Speed of light. Like unaingia ingia, like una hata huwezi
Kidogo ukuwe the Flash.
Yani, yeah, labda uko that's in the simplest form.
Eh.
Labda uko the Flash. That is just how far tuko from another sun. Unaona? Ama from another star. Ndio wanasema the sun is a star, si ndio? So, wanasema there are billions of stars in nature, si ndio? Kwa hata kuniambia of all these billions of stars, Earth tu kwa hii universe nzima Earth tu ndio iko na mbogi imetulia.
Ndio kuna watu. Sasa kama kuna Wachina wengine na huko.
Na watela kuna dunia mingi tu zenye hatujui. Unaona? Labda hata unasikianga life is a journey, sana sana life is a journey.
So much.
Ndio kutoka hapo unaenda area ingine, you never know.
Shete.
Mpaka umalize hizi billions of stars uko umecome correct na life, ndio labda sasa uende hiyo story ya
Ndio dem sasa.
familia yenyu huko, si guka yenyu ashaingia ingia, ah, yeye ashaanza kupanga kazi, ashaanza kupanga kazi.
Hapo. Mbona nataka kusema mbuga wangu kwa hiyo nini, kwa hiyo previous night yake bado niko nimesota.
Sasa si amepewa chance ingine kwa hiyo life. Sasa si labda huko mtaenda mpaka elevate, huko mta elevate huko.
Sasa hizo mbili zishamshi. Kwa hizo mbili zishamshikia.
Ai, ilipata kwa worst time labda akiwa huku. Huko pia si ati walikuwa na dosa, walikuwa na acres of land. Unaambia ndio cha kunywa na shamba. Chako na shamba. Eh, hiyo ndio wealth yeye aliweza create. Wow. Ndio nao ushago niko na shamba. Yeah, labda kuwa na kicheo kama Kenyatta. Nali kializa kata keki yake hapa Kenya.
Kenyatta.
Na feelings zangu mahali kwa na piece on assets.
By the way, inasemekana ati ni Kenyatta si alikuwa kachukua hiyo kitu.
Nani? Kenyatta.
Yes.
Kenyatta alikuwa tu msee mwenye ameelewa vile mzungu yuongea. So vile alienda kujinegotiatia, alinegotiate design yetu anaweza ongoza shughuli. Design hadi wase msee ka Jaramogi walikuwa najua lazima mse akalie ndio shughuli run vile inafaa. Jaramogi si alikataa, alikuwa amepewa chance.
Haya, Kabonyo.
Akasema lazima Kenyatta atoke.
Mbona?
Kalia. Kenyatta alikuwa ashawaambia hii kitu mimi ndio kusema. Alikuwa ashawazimisha yani. Alafu unajua Kenyatta aliendaga hizo unasikia kama Lancaster House sijui nini. Alikuwa ameenda ku negotiate deal. Hizo white settlement land zote ukiangalia alichukua zote zote prime, alikuwa zinakuwa mbaya.
Ni sana ndio alikuwa.
Eh, mahali walami walikuwa wanagusa, walikuwa wanagusa tu. Ni vile alijibonga. Unajua sasa yeye alipata nchi inapiganiwa, si kuna wenye wanapigana kina Dedan Kimathi. Yeye akajua anaweza jibonga. Unajua kuna mse, kuna tofauti kubwa sana. Hadi 2007 ilikuwa tu hivyo hivyo. Kuna watu walikuwa wanapigania nchi, lakini kuna watu walikuwa na negotiate hii. Yeah, Kibaki, hakuna mahali Kibaki alichukua kisu akapiga msee ama nini. Nani alikuwa kwa meza akinegotiate vile tutapanga kazi na Raila ama whoever. Lakini kuna msee Kibera jo mapanga le Nakuru, hiyo road ya kwenda Nakuru.
Amejaa.
Watu walikuwa wanachibwa vichwa. Literally watu wanakatwa vichwa. Ilikuwa ni baya. So hata ukisikia wase wanasema sijui ati anaweza nuka, sio si kitu poa still. Ni a very bad thing.
Yeah, neno nzuri.
Yeah. No, ni mbaya. Ni mbaya. Wase walikuwa wanatolewa mbio. Alafu unajua ilikuwa ni tribal war. Ukisikia nikisema counties, unajua kwa nini inaweza kuwa ni vita mbaya? You imagine uko county kama Elgeyo Marakwet ama ni kunaitangwa aje Nandi County ndio.
Nani?
Wewe ndio msafiri.
Eh.
Gachagua amekuwa president ama whoever hiyo opposition imekuwa president. Hawajatosheka na miaka 5. Tumelokiwa in counties. Unafanya nini? Wataanza bakoja. Unafanya nini kwetu? Sawa. Na hii ni nchi moja. Haingekatwa hiyo design, yakatwa tu ni mtu kujulikane kuna north side na south side of Kenya. So hata politically kunakuwa na ile Unabishania kura za kutoka mahali keki imekatiwa. Unaona? So unajuanga wase wa North wananipenda kuliko wase wa South. So niko sure North yote itanijenga naenda kuhustle South. Unaona? Kuna msee anajua South inanibahatisha, haiko sure. Lakini pia najua nikiingia North sitakosa mbili ka. Lakini sasa tumeshape political shape yetu bado na hiyo nani akitaka ataongea tu na magavana. Wape do ingie kwa mchanga. Bas arudi. Magavana wenye watamtambua. Moni atasimama na yeye. Maziwa kata.
Ruto sasa.
Yeah. Hakuna maziwa dedi. Kwanza wacha next year hakuna mtu atakuwa anakosea. Hakuna kuwa na kesi kwanza inasimamishwa.
Mr. Valero kama akiingia.
Sina kwambia hivyo. Wewe pia wewe wacha.
Napika
Chini ya ngazi nyingi sasa.
Yeah.
Niko 45.
45. Ah, ile wengine waweka pia gas kwa ni tumalize kwa na shughuli nyingine. Next weekend.
Next episode.
Next weekend. Ho!
Bado nakuona
Eh.